إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: فبدأ بالعلم. عباد الله، الله سبحانه وتعالى aweka wazi katika kitabu chake kuwa jambo la kwanza ambalo Muislamu atakikana kulitanguliza ni kuwa na ilmu ya kila ibada anayotaka kuifanya. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha katika hii aya ilmu mwanzo kabla ya kauli yoyote na amali yoyote anayoifanya Muislamu. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah baada ya kuitaja hii aya akasema fabadaa bil-ilm. Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kwa kutaja ilmu kabla ya kutaja kauli na amali yoyote. Kwa hivyo ni wajibu juu ya Muislamu katika ibada yoyote inayomhusu mwanzo aisome ibada kama hiyo kabla ya kuingia katika kuifanya bila ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibisha juu ya Muislamu katika jambo lolote ambalo hana ilmu nalo arejea kwa wana wa vioni. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala akasema fasalu ahla dhikri, tuwaulize wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ilmu ya Qur'ani na kuifahamu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. In kuntum la ta'lamun, ikiwa hamna ilmu ulizeni. Yote hii ni kutubainishia umuhimu wa kutafuta ilmu kabla ya mtu kufanya amali yoyote. وعن معاوية رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amtakia kheri, basi atamfahamisha dini yake, atafahamu kilicho halali akakifanya, na atafahamu kilicho haramu na kujiepusha nacho, ataifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hajamtakia kheri, basi huyu hataifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kila mmoja wetu ajiweke katika mizani ya hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kila siku yapita na haujafahamu na kupata ilmu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi tujifahamu kuwa hatujatakiwa kheri watu kama sisi. Tuchunge tusiingie katika wale ambao hawajatakiwa kheri. Tuitafute ilmu, wa innamal ilm bitaallum, na ilmu ni kwa mtu kuitafuta ilmu, wala hakuna yeyote aliyezaliwa akiwa na ilmu. Ibadallah, nimetanguliza utangulizi huu kwa sababu wengi wetu leo ibada zatupita, zikija ibada nyingine zinazotuhusu na nyingine, lakini tuko mbali kabisa na kujifunza ilmu ya ile ibada tunaotaka kuifanya. Leo tumeingiliwa na masiku haya 10, walillahi alhamdu wal minna, ni masiku bora kabisa katika masiku ya mwaka. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha fadhila ya masiku haya 10, aeleza fadhila yake na kusema hakuna masiku yoyote ambayo amali njema kuifanya ni bora zaidi kama masiku haya 10 ya Dhulhijja. Qalu ya Rasul Allah, wala jihad fi sabilillah, hata jihad fi sabilillah? Qala wala aljihad fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishai, isipokuwa yule ambaye ametoka na nafsi yake na mali yake kisha asirudi na chochote nyumbani, asirudi yeye wala asirudi mali yake, huyu ndiye atakayemfikia anayefanya amali katika masiku haya 10. La kusikitisha ndugu zanguni, kuwa masiku haya yapita na yana ahkamu alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Eid ya karibia na kuna ahkamu alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wengi kati yetu sisi tuko mbali na kujifunza ahkamu zinazofungamana na masiku haya. Ni wangapi wanaokhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Eid? Ni wangapi wanaokhalifu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masiku haya makumi? Yote haya yamezaliwa kwa sababu ya jahil ya wengi watu, waliyadhu billah. Na pale zinapofunguliwa darasa na kufundishwa, wengi kati yetu sisi hatuna wakati wa kukaa chini kujifunza dini yetu, lakini tuna wakati wa kutosha katika kuingia katika mambo ya upuuzi. Na mtaona masiku ya Eid mambo ya upuuzi ndiyo yanaovutia watu, na watu wakaingilia ya upuzi na kukhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya yamezaliwa kutokamana na watu kutotaka kufahamu hukumu alizozifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwataja kwa ubaya watu wajinga Na hii aya nitatosheka nayo leo kuitaja, kueleza namna Allah subhanahu wa ta'ala amewataja vibaya watu wajinga wasioifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna sharra ad-dawabi 'inda Allah, wanyama waovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, as-summu al-bukmu alladhina la ya'qilun. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala aeleza hii aya na kusema, aljuhal, watu wajinga, sharrun, ni wabaya zaidi, waliyadhu billah, min alkilabi walkhanazir wathaabin, kuliko mbwa, kuliko nguruwe, kuliko nyoka, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema inna sharra dawabi inda Allah. Kwa hivyo ni waovu kabisa. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza katika kutafuta ilmu ili tusije tukaingia katika wanyama waovu kama hawa, waliyadhu billah. Na mitume wamepata shida sana kutokamana na watu wajinga, na mpaka leo wallahi waliosoma wapata shida kutoka kwa watu wajinga. Kam minan nas, wangapi katika watu inapozungumzwa hukumu ya kisheria kwa dalili ya qala Allahu qala rasuluhu, utawaona wanyosha vidole vyao, na hajaonekana hata siku moja akibeba daftari aenda kutafuta ilmu. Na hii ndiyo shida ambayo yatukabili. Miongoni mwa sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha masahaba wake siku ya Eid ni kuwa Muislamu anapokwenda kuiswali swala yake ya Eid awe atavaa nguo bora kabisa anayomiliki. فعن نافع مولى ابن عمر رحمه الله تعالى قال: كان ابن عمر رضي الله عنهما يلبس أحسن ثيابه للعيدين. رواه البيهقي في السنن الكبرى. ابن عمر رضي الله عنهما صحابة Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa anapokwenda kuswali swala zake za Eid mbili akivaa nguo iliyo bora kabisa akienda kuswali. Sunna hii atakikana Muislamu ashikamane nayo, awe atatoka kwenda kuiswali swala yake ya Eid uwanjani akiwa amevaa nguo iliyo bora kabisa katika nguo zake. Katika sunna ambazo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafunza masahaba wake ni kuoga katika asubuhi ya Eid kabla ya kwenda kuisali swala ya Eid. An Nafi' مولى ابن عمر رضي الله عنه عن ابن عمر رضي الله عنه أو قال: كان ابن عمر رضي الله عنه وأرضاه يغتسل قبل أن يخرج إلى المصلى يوم العيد. Alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma akioga kabla ya kutoka kwa ajili ya kwenda kuiswali swala ya Eid. Kwa hivyo ni sunna kwa Muislamu anapotaka kwenda kuiswali swala ya Eid kabla hajatoka awe ataoga. Na hapa ningependa kuwakumbusha Waislamu kuwa kuoga kwako huku hakutoshelezi wewe kuwa usitawadhe. Manake wapo baadhi ya watu ambao huoga kisha wasitawadhe wakadhania kuwa gosho yao ishawatosheleza. Gosho inayotosheleza udhu ni moja peke yake, gosho ya janaba ambayo ni ya hadath kubwa. Hiyo ndiyo ukioga. Ikiwa haukutangua baada ya kuoga udhu wako ya kutosheleza bila ya kutawadha, lakini kuoga kokote kwengine hakumtoshelezi mtu kutokamana na kutawadha biijma'i ulama. Hakuna mwanachuoni yoyote hata mmoja aliyesema kuwa gosho isiyokuwa gosho ile ya faradhi kuwa yatosheleza kutokamana na kutawadha. Na hili ni kosa ambalo wengi katika watu ulifanya, kuwa akiona ashaaga tayari haanzi kutawadha, na wengi wakaswali bila ya tahara, bila ya kujijua, waliyadhu billah. Ibadallah, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Eid ni kubadilisha njia. Wakati wa kwenda mtu akaenda na njia nyingine, ikiwa kuna njia tofauti afuate njia tofauti. An Jabir ibn Abdullah Sallallahu alayhi wasallam idha kana yawm Eid khalafa at-tariq, rawahu al-Imam al-Bukhari. Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ni siku ya Eid basi hubadilisha njia. Kadhalika katika sunna, na sunna ni nyingi za siku hii, hatuwezi kuzimaliza katika wakati mchache wa khutba ya Jumaa, lakini tukumbushana baadhi ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya yale waliokuwa wakiyafanya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. عن جبير رضي الله عنه قال: كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا التقوا يوم عيد قال بعضهم لبعض: تقبل الله منا ومنك. صححه العلامة الألباني رحمه الله. Walikuwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakikutana siku ya Eid, baadhi ya wao kwa wao hupeana pongezi na siku ile kubwa na kuambiana taqabbal Allahu minna wa mink, Allah ataqabbal amali zetu na ataqabbal amali zako. Na sote tufahamu kuwa biidhnillahi ta'ala Eid ya mwaka huu itakuwa katika siku ya Ijumaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mafunzo katika Eid kuangukia siku ya Ijumaa. فعن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه عند أبي داود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قد اجتمع اليوم عندكم عيدان، أو قد اجتمع لكم عيدان. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wakati Eid ilikuwa siku ya Jumua, kuwa leo zimekusanyika Eid mbili, faman shaa ajzaahu min aljum'ati, anayetaka basi swala yake ya Eid aliyoiswali yamtosheleza kutokamana na kuswali swala ya Jumua. Bimaana si faradhi kwake yeye kuja kuiswali swala ya Jumua, ataswali swala ya dhuhuri, na swala ya dhuhuri ataiswali hata akiwa nyumbani, si wajibu juu yake kuja kuswali swala ya Jumua. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, wa inna mujammi'un, na sisi tutaswali swala ya Jumua. Akaswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kama imam, akawaswalisha swala ya Jumua, na wengine katika masahaba hawakuja kuswali, ingawa ni bora zaidi kwa Muislamu kuhudhuria katika swala ya Eid na ahudhurie katika swala ya Jumua. Wako katika wanaovyuoni, bali katika masahaba waliokwenda kwa kauli ya kuwa hata swala ya dhuhuri yaanguka, na kuna ikhtilaf baina wanavyuoni katika swala hili, na nimetanabahisha hili, usimlazimishe yoyote ambaye amekinai kauli moja katika hizi mbili kwa dalili kuwa lazima afuate ile unaotaka wewe. Huwezi kumlazimisha mtu katika jambo mukhtalafun fi, wakati ambapo yeye ana dalili katika lile analolifuata. Kwa hivyo aweza kuswali swala ya dhuhuri ama kuhudhuria katika salatu aljumua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ruhusa kama hiyo. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.